Yesu asifiwe, amina. Kwa jina naitwa Godfrey Mwalongo, ni mtumishi wa Mungu nayepatikana katika huduma ya Emmanuel Ministry. Leo tunakuletea somo linahusu ndoto. Nini maana ndoto na tafsiri zake kibiblia? Ndoto ni lango kama malango mengine ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yoyote anaishi hapa chini ya jua, ili Mungu apate kuingia kwake na kumfundisha kanuni, taratibu na sheria zake na njia zake, ili Mungu apate kumwokoa yeye na wengine. Ndoto Mungu anakuonya hata mambo yatakayowapata wengine baadaye, ili Mungu apate kuokoa wewe, uwaombee na hao wengine ulioota kwenye ndoto. Leo tunajifunza somo linalohusu ndoto. Ukiota ndoto unaona mafuta, hayo mafuta uliozoea kuyapikia, hayo mafuta uliozoea kujipaka, hayo unaona sheli mahali, ile sheli inayotumika kuhifadhi mafuta kwa ajili ya vyombo mbalimbali vya usafiri, vyombo mbalimbali vya usafiri, unaona hayo mafuta. Nini maana yake? Tafsiri yake Biblia. Mungu anakujulisha kwamba unaingia kipindi, anaenda kukupa nguvu na uwezo, kukujaza nguvu na uwezo ili ufanikiwe kuna mambo hapo ulipoota hiyo ndoto, hiyo kazi yako kwako, kwenye taasisi yako, kwenye biashara yako, nyumbani kwako, ulipoota hiyo ndoto upo hapo. Mungu anaenda kujaza nguvu na uwezo, kukujaza hayo mafuta, nguvu na uwezo kiupendeleo, kiupendeleo, anakujaza nguvu na uwezo za kiupendeleo, kwani kuna nguvu iliyokuwa inashindana na wewe ili kukushinda, ili kukushinda. Sasa anakupaka mafuta ya upendeleo ili kukujaza nguvu na uwezo. Nguvu nyingine yoyote ile iliyokuwa inapambana na wewe ikitaka kushindana na wewe isiweze kukushinda. Anafanya yote ili tu utambue kwamba yeye Mwenyezi Mungu ndiye anayekupa nguvu na uwezo za upendeleo. Ukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Biblia inasemaje? Mstari wa 19 mstari wa 5 hadi 18, Biblia inasemaje? Nabii Elisha alipotoka kufanya miujiza ya kuagiza mvua kutoka kwa Mwenyezi Mungu inyeshe katika nchi, wakati ule mvua ilikuwa inyeshe miaka 3. Alipomaliza ile kazi, aliondoka mbio, akaondoka zake. Basi Eliya akalala chini, alipofika umbali fulani, akalala chini ya mti huo, akashikwa na usingizi. Punde malaika wa Mwenyezi Mungu akaja akamgusa na kumwambia, amka ule. Eliya alipotazama akaona mkate uliookwa tayari umeandaliwa juu ya makaa na chupa ya maji karibu na kichwa chake. Basi akala akanywa akalala tena. Malaika wa Mwenyezi Mungu akamjia tena mara ya pili, akamgusa na kumwambia, amka ule, la sivyo safari hii itakuwa ngumu mno kwako. Eliya akaamka akala na kunywa, kisha akatembea kwa nguvu ya ile chakula mwendo wa siku 40 mchana na usiku mpaka Horebu, mlima wa Mwenyezi Mungu. Huko akafika penye pango akakaa humo. Kwenye pango, kwenye mlima wa Mwenyezi Mungu alikuwa anaenda kufanya maombi au ibada. Mara neno la Mwenyezi Mungu likamjia, Eliya, unafanya nini hapa? Naye akamjibu, naona uchungu na wivu, e Mwenyezi Mungu kwa majeshi, kwa sababu watu wa Israeli wamevunja agano lako, wakazibomoa madhabahu zako, sehemu za ibada, na kuwaua manabii wako kwa upanga. Ni mimi tu niliyebaki, niliyesalia, nami pia wananiwinda waniue. Mwenyezi Mungu akamjibu nini? Mwenyezi Mungu akamwambia, nenda ukasimame mlimani mbele yangu mimi Mwenyezi Mungu. Basi Mwenyezi Mungu akapita na kuvumisha upepo mkali ambao uliporomosha milima na kuvunja mvunja miamba, lakini Mwenyezi Mungu hakuwepo katika ule upepo. Eliya alifikiri Mwenyezi Mungu ndiye anakuja kwa kishindo hivyo, ila Mwenyezi Mungu alikuwa anavumisha hizo hivyo ili kumwandaa Eliya akae kwenye usikivu, amwandae kisaikolojia yake kwenye kumsikiliza yeye, lakini Mwenyezi Mungu hakuwepo katika upepo huo. Lakini Mwenyezi Mungu hakuwepo katika tetemeko la ardhi. Pia alipitisha tetemeko. Tetemeko likapita kubwa na moto, lakini Mwenyezi Mungu hakuwemo katika moto huo. Nini Mwenyezi Mungu anafanya yote? Anatafuta usikivu wa Eliya ili amsikilizishe maneno yake. Baada ya hapo, baada ya moto pakatokea sauti ndogo tulivu. Mwenyezi Mungu sasa anaongea. Kile kishindo chote Eliya alijua kwamba ni Mwenyezi Mungu anashuka kwa nguvu zake nyingi, lakini baadaye Mwenyezi Mungu alianza kuongea kwa sauti ya utulivu, anasema basi Eliya aliposikia sauti hiyo akajifunika uso kwa joho lake, akatoka na kusimama mlangoni mwa pango. Hapo akasikia sauti, Eliya, unafanya nini hapa? Naye akasema, naona uchungu na wivu, ee Mwenyezi Mungu wa majeshi, kwa sababu watu wa Israeli wamevunja agano, mapatano na wewe, patano lako, wakazibomoa madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga, na ni mimi tu niliyebaki, nami wananiwinda waniue. Mwenyezi Mungu akamwambia, rudi.
Mafuta hayo unayaona, sikiliza. Mwenyezi Mungu anakupa uwezo na nguvu ili uweze kufanikiwa kwa jambo anayokusudia ufanikiwe. Mwenyezi Mungu akamwambia, rudi kwa kupitia njia ya jangwani mpaka Damasko. Damasko ni Syria, tunajua sasa hivi inaitwa Syria, kipindi hicho ilikuwa inaitwa Damasko tu. Utakapofika mpake Hazaeli mafuta awe mfalme wa Haramu. Wa Aramu. Hii ni nchi ya Aramu, ya hiyo hiyo nchi ya Aramu ambayo ni Damasko ni Syria. Alimwambia nenda nchi, yani hiyo nchi nyingine, utakapofika mpake Hazaeli mafuta awe mfalme wa Aramu, naye Yehu mwana wa Nimshi mpake mafuta awe mfalme wa Israeli. Elisha nabii mwingine mahali pako, huyu mwana wa Shafati wa Abel Mchol, utampaka mafuta awe nabii mahali pako, abadili mahali pako. Basi yeyote atakayenusurika upanga wa Hazaeli mfalme wa Damasko, Yehu atamua, na yeyote atakayenusurika upanga wa Yehu, Elisha nabii Mwenyezi Mungu atamuua. Lakini nitaacha hai watu 7,000 nchini Israeli ambao hawamuinamii, hawamsujudu miungu mingine Baali wala kuiabudu sanamu. Mungu anakujulisha hayo mafuta, anakupa uwezo na nguvu kukuandaa kiupendeleo ili akupe ushindi. Anasema rudi kwa kupitia njia ya jangwani, utakapofika mpake mafuta hayo uliyoyaona, mpake mafuta Yehu mwana wa Nimshi, mpake awe mfalme wa Israeli. Awe mfalme wa Israeli. Elisha mwana wa Shafati wa Beer mpake mafuta awe mahali pako, mahali pako abadili. Haya mafuta unayaona, Mungu anakuja kupa uwezo na nguvu ili ya upendeleo, ili uweze kushinda kwa lile mambo aliyokutumia hapo kwenye biashara yako, taasisi yako, kampuni yako. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utaokoka, utaweza kupakaliwa mafuta haya. Mafuta utaona yatakufaa, yatakufaa kwa sababu hutadharau yale Mwenyezi Mungu anayekuonyesha. Usiache usubscribe, bonyeza kitufe cha kengele, subscribe ili Mungu akujulishe upate kujua muda sahihi na wakati sahihi. Mungu anaenda na muda. Mungu anakujulisha nini kwa wakati huo, unapoona hiyo chupa ya mafuta, unapoona hiyo sheri, unapoona hiyo mafuta ambayo unajipaka. Asante kwa kunisikiliza. Hata wakati mwingine Mwenyezi Mungu akitujalia, uwe na wakati mwema. Amen.